Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii niko na bonge moja la exclusive interview na mwimbaji mkubwa sana ambaye anafanya vizuri huku Karatu. Huyu si mwingine ni Naomi Wilson. Tumisha Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Bana, muda wote nikikuona ni mtu ambaye unakuwa unatabasamu, una furaha. Nini chanzo cha furaha yako?
Kwa kweli chanzo cha furaha yangu ni kuwa na Yesu.
Mm.
Yesu amefanya niwe na furaha nyakati zote.
Mm.
Nyakati za shida, nyakati za taabu, changamoto, huwa nasikia tu kufurahi kwa sababu namwamini Mungu.
Mm.
Yeah.
Bana, sawa. Tukimzungumzia Naomi Wilson. Naomi Wilson ni mtu wa namna gani? Alianzaje huduma mpaka hapa ambapo tunamuona leo hii, walau kwa ufupi kabisa?
Naomi Wilson kwanza ni mama, lakini huduma nilianza kitambo nikiwa mtoto, nikiimba, nilipenda kuimba.
Okay. Mm.
So nilivyoendelea kukua, nikampenda Mungu, baadaye hatimaye nikaanza kurekodi nyimbo zangu binafsi.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa nilianza kuimba kwaya, lakini hatimaye nikapata neema, nikarekodi nyimbo yangu.
Mm.
Ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa kwa jina la Asili ya Nguvu Zangu ni Yesu.
Mm. Mm.
So nilipata hiyo nyimbo mwaka 2013.
Mm.
Oh, yeah.
Kuna mtu mmoja bwana aliniambia kwamba Naomi Wilson ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Ukisikiliza nyimbo zake anaimba vizuri kuliko hata waimbaji ambao wana majina. Sasa kwa nini yupo Karatu? Yaani kwa nini yupo Karatu? Kwa nini asitoke huko akaja Dar?
Asante. Unajua sasa kwa Karatu mimi ni si mwenyeji, ni mkazi.
Mm.
Na pia kuna aliyenileta Karatu.
Mm.
So siwezi kumwacha nikaenda Dar. Labda pengine tukubaliane, lakini no, ninaamini Mungu kuna mahali atanipeleka nikiwa Karatu.
Mm.
Yeah, ninaamini hivyo.
Mm. Okay, hizi nyimbo zako ni unatunga mwenyewe ama unatungiwa, na wakati unaziandaa nyimbo unakuwa katika hali gani? Vitu gani ambavyo huwa unavizingatia zaidi?
Nyimbo ninatunga mwenyewe.
Mm.
Kuna nyingine napitia kwenye magumu, napata tu, nimepata wimbo ninaimba.
Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine kwenye furaha napata nyimbo, kuna wakati mwingine niko kanisani mahubiri napata nyimbo.
Mm. Mm.
Nina nyimbo nyingi na nyingine sijarekodi, lakini ninaziimba, zinanipa amani katikati ya changamoto, zinanipa furaha katikati ya furaha.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua nikikuangalia huu mwili wako ni kibonge, director wangu akaniambia huyu dada mbona akiwa anacheza anaruka sana huwa hachoki. Unakuwa unafanya mazoezi kabla ya kuja kuhudumia watu ama unakuwa
Yani kwa ufupi kabisa, yani kila mtu ananiambia ni mwepesi nikiingia kwa stage.
Mm. Mm.
Lakini sijawahi fanya mazoezi na huwa sifanyagi mazoezi.
Mm. Mm.
Labda mazoezi yangu kwenye shughuli ndogo ndogo kama mama, nafanya mazoezi huko.
Mm.
Nafikiri ndo mazoezi yangu yanapatikana huko. Lakini napofika kwenye kuperform napata uwepesi kwa sababu nafurahia, yani kile ninachokifanya nakifurahia.
Mm.
So nafikiri ni nguvu za Roho Mtakatifu zinanipa neema ya kuwa mwepesi.
Mm.
Yeah.
Okay, katika huduma ya Naomi Wilson ni misingi gani ambayo umejiwekea katika utumishi wako? Ni misingi gani ambayo umejiwekea katika huduma katika kazi yako ya uimbaji?
Misingi.
Mm.
Msingi wa kwanza nafikiri kama sikosei ni kumpenda Mungu, alafu pia kumtumaini Mungu, alafu pia kuamini yale unayoyafanya nafanya kwa uweza wa Mungu.
Mm. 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 Mm.
So hiyo misingi inanipa nguvu ya kuendelea kufanya.
Mm.
Yeah.
Okay, ni mwimbaji wa aina gani ambaye hata itokee vipi huwezi kufanya naye collab?
Yeah, sijui niseme nini, lakini nawapenda waimbaji wote.
Mwimbaji mwenye tabia zipi ambaye huwezi kabisa kufanya naye kazi?
Okay, mwimbaji mwenye tabia zipi?
Mm.
Unajua wakati wa kufanya kazi hii kuna wengine unaweza ukafanya nao kazi wakakushusha na wengine wakakupandisha.
Mm.
Sasa hapo inategemea na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunaenda tu bila Roho Mtakatifu, tunafanya na tunaanguka. Lakini kuna wakati mwingine ukimuita Mungu akikusaidia ukafanya. Najua changamoto za uimbaji ni nyingi na wengi wamezisema na si nzuri, hazipendezi kwenye jamii.
Mm. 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 Mm.
Lakini ninachojua kwamba unapopata nafasi Mungu akakubariki ukafanya na mtu, naamini itakuwa nzuri.
Mm. Okay, mpaka sasa hivi tuna albamu ngapi?
Albamu nilizonazo ni kama 4, lakini nafikiri hizi nyimbo hazijatoka.
Mm. Mm.
Zimetoka chache, lakini albamu nazo 4 za video.
Mm. Okay.
Yeah.
Na tumeona umefanya collab na mwimbaji mkubwa. Ugumu wa kufanya collab na mwimbaji mkubwa huwa unakuwa wapi?
Kwa kweli ugumu ni kwenye fedha. Waimbaji waliopanda viwango wanahitaji fedha.
Mm.
Wakati mwingine unajua sasa kama sisi wakulima, wakati mwingine nyimbo zetu hazijaenda mbali.
Mm. Mm.
Unajua waimbaji wakubwa pengine wanachuma kwenye wanachokifanya. Uimbaji unakuwa mzuri, wana fedha.
Mm.
Na sasa unapotaka kufanya collab wanahitaji fedha. Na unakuta ugumu wakati mwingine una fedha.
Mm.
Unatamani lakini una kiwango cha kufika pale wako kwambia ufiki.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm. Okay, tunaona unaimba na mtoto wako, binti yako mkubwa.
Yeah.
Alisema mama, ulionaje kipaji ndani yake huyu mtoto wako?
Kwa kweli mtoto alianza kuimba tangu akiwa mdogo sana.
Okay.
Sana alikuwa anapenda kuimba, kila akikaa mwenyewe anaimba, akaendelea kukua, shuleni akaendelea kuimba. Na sasa yuko na albamu kama mbili na yeye za video. Ingawa ziko YouTube, ziko chache YouTube, lakini nimefurahi kwa sababu kipawa chake kimekuwa kikubwa zaidi hata nafikiri ya kwangu.
Unajisikiaje pindi ambapo umeitwa kwenye kuhudumu, unasimama mama, unamwangalia mtoto wako naye anaimba, kuna ile nyimbo ya jirani, chuki sijui na nini jirani.
Yeah. Yaani hiyo kwa kweli inanipa furaha. Alafu inanipa kuhamasika ndani ya moyo kwamba unajua kila vile utakavyomlea mtoto wako atakavyokuwa. Nafikiri na yeye alitamani vile nilikuwa nikiimba, ile roho ikaingia ndani mwake na sasa ana perform kuliko hata na mimi. Kuliko ni mimi, yani yuko vizuri. Yeah.
Okay, ni mtoto wako mmoja ama una?
Wako kama watoto wawili ambao wanapenda sana kuimba. Ninaye mtoto wa mwisho ambaye na yeye ametoa wimbo wake juzi mmoja na ana sauti nzuri nzuri sana na amefanya vizuri kwenye ule wimbo. Yeah.
Bana, nipe kionjo cha jirani ye, jirani ye.
Chukia nini jirani? Unanichukia bila sababu, nimekukosea nini jirani? Kwa nini unampa shetani nafasi kati yetu? Jirani ye, jirani ye.
Bana, huu wimbo ulipitia changamoto ya jirani. Unajua majirani wana midomo majirani.
Unajua kama vile unavyoambiwa mimi huwa nafurahi na unajua unafurahi na watu ambao wakati mwingine wanafurahi lakini hawakufurahii. Na majirani wengi wamekuwa na shida, lakini wimbo nilikuta studio msichana wangu anauimba na nikaufurahia. Na nikaufurahia na mimi nikajiunga hapo tukafanya kolabo. Lakini baada ya kutoka wimbo nilipata changamoto na majirani. Wakasema nimewaimba, lakini from nowhere nilikuwa sina nao chochote. Sasa ikanipa kwamba kumbe unapoishi na majirani kuna namna fulani ya shida. Yaani majirani tu hawapendani tu. Na sijui kwa nini, na huwa natafakari kwa nini majirani hawapendani. Na ninajua jirani zaidi ya ndugu. Ndio maana mimi nikiimba natoa rohoni kwamba mimi napenda kusamehe. Hata ukinikosea napenda kusamehe. Ndio maana nikaufurahia ule wimbo kwamba majirani wengi wanakoseana, wengine ni vurugu, wanatukanana, wanagombana. Na unakuta hakuna sababu hata ya kusababisha wagombane, sababu ya kusababisha watukanane ama wakorofishane.
Ya maana.
So ninaupenda ule wimbo kutoka ndani ya moyo. Na ninatamani majirani kila mahali majirani wanapoishi wapendane.
Okay.
Yeah.
Bana, kama hujapita katika YouTube channel ya Naomi Wilson, ana kazi nyingi sana na kazi zake ni nzuri kiukweli. Ukiangalia unabarikiwa. Mimi nimepita huko nimeona kama ziko fresh, kwa hiyo nayo unaweza kupita pale katika channel yake na ukatazama, lakini pia ukashare, ukalike, ukasubscribe YouTube channel yake. Ndipo ambapo tunafanya kuwasupport watumishi wa Mungu. Tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Kitu gani ambacho tukitegemea kutoka kwako?
Ya, tegemeeni kwamba nina albamu nzuri sana. Naenda kuizindua mwezi wa 12 katika mji huu wa Karatu.
Safi. Karatu.
Itakuwa tarehe 8 mwezi wa 12 katika viwanja vya Mazingira Bora. Nikizindua albamu nzuri inayosema Naringa na Yesu.
Nalinga na Yesu.
Ya. Yaani ninasikia fahari kuwa na Yesu. Kwa hiyo huo wimbo unaitwa Naringa na Yesu.
Mume wako ana support gani katika huduma yako?
Kwa kweli mume wangu ananisupport sana. Kwa kila kitu, kwa maombi, kwa kunitia moyo, mahali navunjika moyo anainua moyo wangu, kwa fedha zake za mfuko. Anafanya jitihada nyingi ili mimi ni faulu katika hali ya uimbaji.
Sawa. Kwenye ndoa wewe una muda gani sasa hivi?
Na miaka mingi karibia 28.
Sasa kuna ile kabisa kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawatulii kwenye ndoa. Wewe una miaka 20 na hebu waambie wale sema kwamba
Ukweli ndoa ni tamu na ndoa ni nzuri. Na washauri tu wenzangu kwamba ndoa ina mambo mawili: kutii na kufuata maelekezo. Lakini pia utakapomtii yule mtu na kumpenda unaishi naye, na utasababisha baraka, na yeye atakutii na atakuamini na atakupenda. Nampenda mume wangu sababu ananifanya, yani amenifanya mimi niwe mtoto, nimekuwa mtoto kwake. Lakini mimi pia namuita baba.
Ndio.
Yaani popote ninapotaka kwenda kwa huduma ananiruhusu. Nataka niwaambie tu ndoa Zina changamoto nyingi, lakini changamoto wakati mwingine tunasababisha. So tunatamani sisi tusiwe changamoto, ili tunatamani watu wawe baraka kwenye ndoa, na hata vijana wasitoroke ndoa. Ndoa ni tamu, ndoa ni paradiso.
Sawa, na nadhani director wangu bwana atakuwa amesikia hivi vijana wasitoroke ndoa, maana huwa anamwambia kila wakati. Sawa, kwa hiyo kale kaka msemo kwamba waimbaji wote wa nyimbo za Injili ama waimbaji hawatulii, kwa hapo tunasema ni baadhi, sio wote.
Ya, sio wote, ni wale ambao wameshindwa pengine kufanya majukumu yao ya nyumbani.
Okay.
Mi nasema hivyo kwa sababu ukiweza yani mwanaume ni kama mtoto mdogo, ukiweza kumsaidia kwa kweli ndoa itakuwa tamu.
Okay. Okay, chochote cha kumaliza na hapa mwishoni bwana, nataka uambie bwana vizuri kuhusu huo uzinduzi ambao tunaenda kuzindua huo, muhimu sana. Chochote cha kumalizia?
Kwa kweli ninawakaribisha. Hata Bella TV nawakaribisha, tuwe pamoja, nisikie kufurahi. Yaani utakuwa uzinduzi wa nguvu. Ninaamini kuna mambo mengi yatatokea, kuna mambo mazuri nitayapata kutoka katika uzinduzi, na wengi watafurahia ile albamu ambayo nimetoa. Ni albamu nzuri, ni nyimbo quality, ziko vizuri.
Nashukuru sana.
Asante sana.